Sasa hapa ni kwamba karatasi zishapatikana. Huyu mama ashaandikiwa karatasi, cha kufanya nini? Atabeba karatasi zake, atakuja kotini. Akija kotini, kawaida koti zote huwa kuna desk tuita customer care desk, customer care. Mahali utakuja labda utasaidika. Kuna pia hii filing desk, ama utakuja utaenda kwa registry ya kadhi. Kila koti yuko na registry yake.
Naam.
Kadhi yuko na registry yake, ni kwamba pale kuna wale makarani wa kotini kwa kadhi na yule ambaye kwamba ni registry in charge.
Naam. Naam.
Ukienda kwa high court hivyo hivyo, kwa magistrate hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo akileta karatasi zake kwa registry ya kadhi, kitu atahitajika awe nacho, kitu cha kwanza ni namba ya simu, muhimu sana siku hizi, na email address, tena active email address.
Naam.
Karani atahitajia vitu viwili. Utamjulisha password yako, ataingia kwa email yako, ata create password nyingine ya e-filing. Ile password ambayo kwamba kuingia email zako hii utaitumia, lakini ata create password nyingine ya e-filing.
Okay.
Karatasi ataziscan, atazisukuma katika website, mtandao wa mahakama. Akizisukuma moja kwa moja zitagenerate utalipa pesa ngapi.
Okay.
Maadamu ishaekwa namba yako pale ya namba ya simu, utapata text tu hapa itakwambia utalipa 1500 kwa M-Pesa.
Kwa M-Pesa yako. Kwa simu ndio.
Weka pini yako, ushatuma pesa. Ukishatuma pesa moja kwa moja itagenerate case number. Ndio tutajua kesi hii ni namba 50 of 2025.
Namba fulani Kwa hivyo namba yatoka immediately ukishalipa pesa.
Ndio nitakuandikia pale. Ukishalipa moja kwa moja ya generate ni neno case number.
Naam.
Sasa ni kwamba ushapeleka karatasi, zishakuwa scanned, email address ushafunguliwa, e-filing, namba ya simu, ni kwamba kesi ishafunguliwa na ushapata case number. Kipi kitafuata baada ya hapo? Ni kwamba wewe ushafungua kesi katika mahakama ya kadhi, ushapata namba ya kesi yako, makaratasi yashatiwa katika mtandao, zile originals ulizokuja nazo ulizokapewa mwenyewe pia.
Naam. Naam.
Kitu kitakachofuata sasa ni service. Lazima yule aliyomshtaki afikishiwe ujumbe ya kwamba umemshtaki kotini,
Kwa sababu kwa wakati ule hajajua.
hajajua.
Naam.
Sasa hapa itabidi mwenye kushtaki atafute huduma za mtu yoitwa process server. Sana sana process server ni watu private. Kotini hatuna process server. Ni private ama utawapata sana kwa mawakili. Utapeleka makaratasi yako huko ya kwamba umefungua same same kule kwa neno ziko tayari.
Same same documents.
Process server kitu atafanya yeye ni kwamba atachukua zile documents atazituma kwa mwenye kushtakiwa. Kutuma kuna njia mbili. Kuna ya kwamba huyu mtu apelekewe physical document. Mathalan kesi ya Mombasa, huyu bwana aishi Bamburi. Process server ni kwamba atachukua makaratasi yale, ataandamana na mlalamishi, wataenda mpaka Bamburi. Yule bwana niliyemshtaki ni huyu. Utaambiwa bwana, salamu alaikum, mimi ni process server, nakuletea karatasi ushtakiwa, eka majibu yako. Hiyo njia ya kwanza. Lakini siku hizi kuna usahali. Service yaweza ikafanywa hata kupitia email ama through WhatsApp. Simu yako hii.
Naam.
Yule bwana ataziscan zile karatasi vizuri, atazituma kwa WhatsApp yako, Atakuandikia ujumbe tu, mimi ni process server, naitwa so and so, umeshtakiwa kotini kwa kadhi, nimekutumia hizi documents, within 15 days yatakana uweke majibu.
Zitaingia kama document. Naam. Sasa
Ikionekana blue tick, kwa sababu hii process server sasa akishafanya kazi hii, itakayobakia ni kwamba lazima atengeneze karatasi yetu affidavit of service.
tayari ashazi receive.
Ni kiapo cha kusema mimi fulani ni process server wa High Court hapa Mombasa ama mahali fulani, nimepewa karatasi na mlalamishi fulani, nikampelekea mshtakiwa fulani, siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, amezikubali ama hakuzikubali, ama ninamtumia kupitia njia yake ya WhatsApp, na hizi tiki hapa zimenijulisha kwamba huyu bwana amepata habari.
Naam. Naam.
Affidavit of service na ule ujumbe aliotuma kwa WhatsApp ataprint, atauleta kotini.
Naam.
Hapa huwa kesi ishafunguliwa na mwenye kushtakiwa ashajulishwa kuna kesi kotini.
Naam.
Ni kwamba within 15 days aje kotini aweke majibu yake.
Wasubiriwa. Naam.
Huu ndio utaratibu mfupi unaotumika kufungua kesi kotini, si hata kitu kirefu.
Ndio. Naam.